Karibuni wanafunzi wa Kiswahili Tekelezi walioko nchini Marekani. Welcome to Kiswahili Tekelezi. My name is Michael Ahendera, your teacher from Nairobi, Kenya. I'm aware that in last lesson you were given an assignment to do. And the assignment involved pronouncing the vowel sound and the consonant sound. This is the way I expect you to do it. For example, jina langu ni Efi Odhiambo. Haya ni matamshi ya irabu. A, E, I, O, U. Au jina langu ni David Kuria. Matamshi ya irabu. A, E, I, O, U. A, E, I, O, U. A, E, I, O, U. Au Mary Claire, jaribu. A, E, I, O, U. Tukishamaliza matamshi ya irabu, once we are done with the sound, that is the vowel sound, we move to the second sound, which is the consonant. Konsonanti. Jina langu ni Victoria. Matamshi ya konsonanti. Tuko na ba, cha, da, tha, fa, ba, cha, da, tha, fa. Alafu kuna ga, gha, ha, ja, ka, ha, la, ma, n, ng, nya, pa, r, sa, sha, ta. Na unaweza ukatamka zozote tano. You can pronounce any five of the consonants. You don't have to do all of them. You can even do da, cha, da, pa. Victoria, na wewe unajaribu unasema ga, gha, ha, ja. Halafu tunakwenda kwa David Kuria. David Kuria naye ka, nga, n, ma, la. Alafu tunakwenda kumtafuta nani? Hope. Hope, you can also try nya, pa, ra, sa, sha. The most important thing is how you pronounce the vowels and the consonants. And remember, we had areas that are used to pronounce that. Ulimi na mdomo kwa irabu. Sauti inatoka tu A, E, I, O, U. Hakuna kizuizi cha sauti. But you realize when you are doing the consonants, you have ba, cha, da, dha, fa. Look at how your mouth moves when you are pronouncing the vowels and the consonants. Kwa hivyo hilo ndilo lilikuwa zoezi letu la kwanza. Naitarajia kwamba kila mtu atajaribu, kila mwanafunzi atajaribu na atatuma, atarekodi na kutuma matamshi ya irabu na konsonanti. Asante sana na nawashukuru sana kwa kuendelea kujaribu. Kiswahili ni lugha tamu sana.
Asanteni sana. Mimi ni Michael Ahendera.